Kinachoendelea hivi sasa ni maombolezo kutokana na msiba wa Hawa, binti ambaye alikuwa akiugua kwa muda mrefu, na kutokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa kabisa, Terminal 1 Cargo, ambapo ndipo mwili wa mpendwa wetu umewasili kutokea India muda mchache kutokea sasa, na yanachoendelea ni simanzi kwa ndugu jamaa na marafiki, na mwili umeshawasili. Kinachoendelea hivi sasa ni taratibu sasa za kuchukua mwili kwa ajili ya kuondoka nao kwenda nao nyumbani. Taratibu za mazishi zitakwenda kufanyika, zitaanzia nyumbani na msikiti ambao utakaoweza kwa taratibu mzima katika msikiti wa Masjid Maamur kwa mujibu wa taarifa ya familia. Tupo hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, na ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kwa ajili ya kufuata mwili wa mpendwa wao. Kinachoendelea hivi sasa unachoona ni umati wa watu ambao wamefika hapa airport kwa ajili ya kupokea mwili wa Hawa, wengi tukimfahamu kwa jina hilo, lakini wengi wakimfahamu kama Carina. Ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa, na watu wameambiwa watulie kwa ajili ya utaratibu mzima wa kuchukua mwili. Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa ni zoezi zima la kupokea mwili wa mpendwa wetu.
Hichi nazidi mkono huo.
Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa ni dua maalum hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport, ambao tayari mwili wa mpenzi wetu Carina umeshatolewa ndani na unaingizwa katika ambulance maalum kutokea Masjid Maamur, ambapo ndio msikiti ambao utaswaliwa Carina.
Gari taratibu.
Wewe utashuka. Mwambie atashuka huyo.
Huyo mumtoe huyo.
Wewe utashuka, mshusheni huyo mwenye kibagashia huyo.
Mtoeni kwenye gari. Kwenye gari mtoeni.
Mwambie huyo ashuke huyo.
Shusheni. Shusheni hapa, mwekeni kwenye gari nyingine. Shusheni akae kwenye gari nyingine. Hata kama mtu wa karibu mshushe mweke kwenye gari nyingine.
Zaidi.
Ajikaze basi, hataki kulia huko.
Basi
Basi kidogo tufunge jamani.
Sudi. Sudi. Pande wa bembelezi
Father, father, hii gari haisimamishi, ambulance haisimamishi. Mwisho mwa tano tu, mbele wawili, shughuli imeisha.
Iko hivyo.
Hapo mmoja inabidi gari haisimamishi.
Mmoja inabidi afungue.
Naomba tupate picha basi. Naomba tupate picha bosi wangu. Naomba tupate picha basi. Useme hawezi kushuka, hawezi kushuka vipi sasa?
Naomba tupate picha Huyu hapo ni kaka yetu.
Tayari, kashakaa tayari. Basi. Kidogo jamani. Ngoja basi.
Naomba ufunge mlango.
Naomba ufunge.
Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa ni mtazamaji kutokea hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Ni kwamba kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la kuchukua mwili sasa kuelekea nyumbani Magomeni Mapipa, ambapo leo marehemu Carina atapumzika nyumbani kwake, ambapo ameishi kwa muda mrefu kabla ya kwenda India kwenda kufanya matibabu, na watu wako wengi kabisa hapa maeneo ya uwanja huu wa ndege Terminal 1 gate namba 6, sehemu maalum ambapo mizigo mingi kutokea nje ya nchi huwa inashushwa hapa. Ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya jambo moja tu la kuchukua mwili wa mpendwa wao kupeleka nyumbani kabla ya tukio zima la mazishi ambalo litafanyika siku ya kesho. Na kinachoendelea hivi sasa ni zoezi, unaona waandishi wa habari, ndugu jamaa, marafiki pamoja na ambulance maalum ambayo imeandaliwa inakwenda Masjid Maamur. Hii ni ambulance maalum kabisa ya msikiti wa Masjid Maamur, imekuja hapa Terminal 1 kwa ajili ya kuja kuchukua mwili wa mpendwa wetu Carina. Ndugu jamaa na marafiki wamefika, na kama unavyoona wengine wakiwa mbali wamesimama, lakini yote ni moja tu kwa ajili ya kuja kutoa heshima za mwisho kwa ajili ya ndugu yao. Na kinachoendelea hivi sasa, mpenzi mtazamaji, ni tukio zima sasa la kupokea mwili. Umeona? Tukio zima la kupokea mwili. Mtazamaji, zoezi zima la kupeleka mwili nyumbani umeanza kutokea hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport, na tayari mwili upo kwenye hii ambulance ya Masjid Maamur. Na tunajua msikiti maarufu sana jijini Dar es Salaam, ambao ndio pia ibada ya kuswalia mwili na mazishi itafanyika katika msikiti Masjid Maamur, msikiti maarufu. Pia gari maalum ambayo imebeba mtoto wa marehemu hapa nyuma, tutaweza kukuonesha kinachoendelea msafara mzima. Msafara beba mwili wa marehemu Carina ukitoka hapa airport.
Yaani ukilia unamchoma.
Zoezi zima